Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tuseme Ramadhanun Karim. Karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki chenye anwani ya ratiba zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulisema ratiba namba 1 ni kutangaza toba, tukataja masharti ya toba, lakini pia tulikomea katika kipengele cha haki. Katika tauba tulisema kwamba kuna aina mbili. Kuna tauba baina ya mja na Mola wake. Tulisema kwamba tauba ya hili kama vile kuacha swala, kama vile kuacha kufunga, tulisema kando ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu na kufanya istighfar, ukijumlisha na yale masharti, ni lazima zile swala zilizopita uweze kuzilipa, lakini pia kama ni funga uweze kuzilipa, kama ni zaka uweze kuzilipa, na khumsi vile vile, na mambo mengine kama hayo. Sasa ikabakia nukta ya zile haki za watu. Tulisema kwamba kuiba ni dhambi. Ukiiba umefanya dhambi, lakini ulichopora ni mali ya mtu. Sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani leo hii unataka ufanye tauba. Umemteta mtu, umeongea uongo, na hii ni katika maradhi ambayo tunaishi, ni katika maradhi ambayo tunayaishi katika jamii, ni katika magonjwa ambayo kwa kweli yanazitafuna jamii zetu. Sasa umeteta, umemteta mtu, umesema mfano fulani yuko kadha, tauba yake inakuwaje? Umemzulia mtu uongo, umemzulia mtu uongo, au umempachika mtu kosa ambalo hajalifanya, umefanya kosa wewe, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, waman yaksibu khati'atan au ithman, yeyote atendaye dhambi, atendaye kosa au dhambi, thumma yarmi bihi bari'an, kisha dhambi ile akamsingizia asiyekuwa na dhambi hiyo, asiyekuwa na kosa hilo, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu huyo atakuwa amefanya dhulma, lakini pia atakuwa amefanya dhambi kubwa. Kwa hivyo kuna watu wa namna hiyo katika jamii, kazi yao ni kuzuua na kuwazingizia watu makosa wasiyostahiki. Mtu anamzulia mtu, mtu wa namna hii pia tauba yake inakuwa vipi? Moja, kwa mfano tunaporudi katika wizi, umepora cha mtu, umeiba kitu cha mtu, tauba yake haiwezi kukubalika ni mpaka kile ulichokipora ukirudishe kwa mwenye nacho. Lazima umrejeshee, alafu ndio uje mwambie Mwenyezi Mungu na kuomba unighufurie madhambi yangu. Hiyo ni moja. Kwa hivyo kama itakuwa umepora, umekuiba, umemuibia mtu pesa zake, umemuibia mtu haki zake, umemuibia mtu chochote kile, simu yake. Leo usije kwa Mwenyezi Mungu unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuomba unifanyie astaghfiruka ya Rabbi, astaghfirullah. Tunasema 70 mara katika Lailatul Qadr, na zile amali zote Mwenyezi Mungu anasema ahlan wa sahlan, nakubali, lakini kwa sharti ile haki kwanza ipeleke kwa mwenye nayo. Kile ulichopora mwambie shekhe, nimekuibia simu yako, samahani bwana, simu yako hii hapa, mrejeshee simu yake, na Mwenyezi Mungu ndipo aweze kukubali tauba yako. Naam, inawezekana mtu akajiuliza swali, sasa yule muhusika hayupo, pengine labda rahmatullahi alayhi kafariki mathalan, au uwezekano wa kumfikia haupo, inakuwaje sasa? Ndio taklifu imekuisha? La, taklifu bado ipo. Naam, unaweza kama imeshindikana kabisa, kumfikia muhusika, au mathalan muhusika kafariki, rahmatullahi alayhi, faliwarathatihi, watafute warithi wake, wape haki zao. Haikuwezekana kabisa. Pamoja na hivyo unaambiwa taklifu haijaisha, tasaddaq thawaban li sahibi, kwamba kile kitu sasa kama ni simu nenda kaitoe sadaka, kama ni kuiuza kaiuze, kile kitakachopatikana toa sadaka thawaban lahu, iwe ni thawabu kwa ajili ya yule uliyekuiba simu yake. Kwa hivyo hali kadhalika na mengine, kama utakuwa uliiba pesa hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo toba yako itaweza kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi katika ghiba. Umemteta mtu, mashaallah, katika jamii kuna wataalamu wa huu ulimwengu. Sasa tauba yake inakuwaje? Na kuna ugumu sana, ingawaje swala la ghiba, swala la utesi tumelichukulia kuwa ni swala la kawaida, lakini tauba yake ndugu zanguni ni nzito nzito mno. Wanasema moja katika tauba, irdauhu, lazima uende umtake radhi ili aweze kukuridhia. Ndugu yangu, unamfuata.
Unamwambia ndugu yangu, naomba radhi, nilikusema 1 2 3, mwezi wa Ramadhani huu umeingia, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Akikuridhia fabiha wa neema. Kwa hivyo hilo ni swala la kwanza. Lakini pia nukta ya pili, kuna watu tayari umeshamchafua katika jamii. Utafanyaje sasa? Ulishamchafua kwa watu, inabidi uwaembee uweze kumfanya nini? Uweze kumtakasa kwa watu. Takdhib, uweze kukadhibisha kile ambacho ulichokuwa umekisema dhidi yake. Na hapa ndio inakuja ugumu wa nini? Ugumu wa ghiba, taubatil ghiba. Na ndio maana wanazuoni wengine wakasema katika hilo kuna tofauti taban baina ya wanazuoni, lakini mashuhuri ndio hivyo, isipokuwa baadhi yao wamesema yakfi listighfari lahu, kwamba yatosha kuomba msamaha lakini kwa ajili yake. Yani muombe Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, fulanu minan nasi ghitabtuhu, mtu fulani nimemteta, kwa hiyo Mwenyezi Mungu nakuomba uweze kumghufuria madhambi yule niliyemteta. Sio wewe kwanza, yeye umwombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu ndio uweze kupata tauba. Hapa ni kwa baadhi ya wanazuoni wanasema hivyo. Tabani wanasema wengine hiyo ni njia ya mwisho. Mathalan, kama tunavyojua, inawezekana mtu utakapomwambia kwamba nilikuchafua 1 2 3, inaweza ikaleta mushkil zaidi. Sasa ili usije kuingia katika mushkil, ikatokea ugomvi, ikatokea vurugu, watu wanatofautiana. Kuna wengine hawana subra. Unaweza ukamwambia mfano nilikusema 1 2 3, mfano nilikusema wewe bwana kichwa maji, akakasirika, mkagombana. Kwa hivyo nini kifanyike? Wanazuoni wengine wakasema ili kuepusha hilo, badala ya kutengeneza ikawa ni kuharibu zaidi, basi wengine wakasema yatosha kumwombea maghfira yule uliyemsemea uongo na yule ambaye uliyokwenda kumteta, umwombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allahu Ta'ala Mwenyezi Mungu ataikubali toba yako. Kwa hivyo hiyo ni katika upande wa zile haki za watu. Kwa hivyo hiyo ni mifano tu katika wizi, urejeshe kile ulichokiiba. Katika kuteta, yule ambaye uliyemteta hakikisha kuwa anakuridhia na uweze kukadhibisha yale ambayo uliyokuwa umeyasema kwa watu, na mengi ambayo na mifano mingi unaweza ukaitoa katika swala hilo. Kwa hivyo ndio maana kama tulivyosema, wanazuoni walisema kwamba ukishindwa kufanya hivyo ndio ufanye msamaha kwa ajili ya hilo. Nukta nyingine katika vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia katika swala hilo, tulisema kwamba ni kurejesha haki za watu. Pia umechukua haki za watu. Moja katika mambo ambayo tunatakiwa kuyaangalia pia katika swala zima la kutubia ni ile kwamba pengine mathalani mtu ulifikishiwa haki ya mtu, ima kwa kughafilika au kwa njia moja au nyingine, ile haki yake hukuweza kumfikishia. Basi tunaambiwa moja katika tauba, moja katika kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili toba yako iweze kukubaliwa, basi ni ile haki yake uhakikisha kwamba unazirejesha kwa wenye nazo. Kama ulikuwa na haki ya mtu, umefikishiwa swadaka, ndugu yangu, mfikishie mwenzako, basi ukameza, hakikisha kwamba ile swadaka, ndugu yangu, kwa kadiri ya uwezo unaweza kuifikisha kwa muhusika, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubali toba yako. Ndugu zangu, mpaka hapa nadhani katika upande wa nukta hii ya toba, nadhani kwa kiasi hichi kinatosha. Insha Allah, endelea kushikamana na kufuatana nami katika kipindi kijacho, ambapo tutakuwa tukaendelea kuelezea ratiba zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ilikuwa ni ratiba namba moja katika ratiba ambazo unapaswa kuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mpaka hapa sina budi kulikunja jamvi langu, mpaka hapo tutakapokutana tena, fi amanillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.